Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe
Mwenye hekima machoni pako mche Bwana, ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Kumbuka ulikotoka, maisha ya ufukara, ndiyo ukafanya bidii, kwa neema ukapata kibali ya Mungu kakutunuku mali. Leo iwe ni mheshimiwa, lakini umewasahau uloteseka nao utotoni, sababu ulipata sasa umebadilisha marafiki, wale masikini umewaacha watembeleane kwa wao. Onyesha upendo kwa wote, Bwana akuona. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu yoyote, ikiwa hakukudhuru kwa lolote, mpende hata milele. Usimwambie jirani, nenda uje kesho, ila wakati huo waweza kumsaidia. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usishindane na mtu bila sababu